Kuna muda unaweza ukajiuliza maswali mengi na majibu usiyapate. Hivi ushawahi kujiuliza Yanga wanafeli wapi? Ni wapi ambapo Yanga panawafelisha mpaka wanashindwa kufanya vizuri kwenye mechi zao? Ni mechi ya pili sasa hivi mfululizo ya ligi ya mabingwa Afrika wanapoteza. Lakini ukiangalia kikosi chao kimeshamiri, wachezaji wazuri, wenye majina makubwa, lakini pia wana vipaji vikubwa sana. Unapomzungumzia Clatous Chota Chama, huyu unaweza ukasema ndo baba wa mashindano ya Afrika, yani CAF Champion League, lakini vile ambavyo vinatokea uwanjani huwezi kuamini. Lakini pia ukimzungumzia Aziz Ki, wote tunajua maajabu na mengi aliyoyafanya kwenye kombe kama hili. Lakini pia ukaja kumzungumzia mtu kama Pacome Zouzoua, ana historia yake naye. Lakini ukimzungumzia Djigui Diarra, golikipa nambari 1 kwenye taifa kubwa Afrika la Mali. Sasa unajiuliza ni wachezaji wengi sana. Lakini pia ukija Bongo ukiwazungumzia kama kina Mudathir Yahya, juzi tu hapo ametoka kuipeleka timu yao ya taifa AFCON, tena kwa kishindo kikubwa kwa timu ambayo ipo juu yao sana katika ranking za FIFA. Sasa unaanza kujiuliza shida iko wapi? Wachezaji wazuri, viongozi walijipanga vizuri, safu yao ilikaa vizuri. Sasa ni wapi ambapo Yanga walifeli? Je, ni kumfukuza kocha haraka sana Miguel Gamondi na kumleta huyu Mjerumani Sead Ramovic ambaye ndo kwanza anacheza ligi ya mabingwa, hajawahi kushiriki na timu yoyote ile kwenye mashindano haya. Unaweza ukasema labda yamemparia haya mashindano, yamekuwa ni makubwa kwake, lakini bado huoni, kwa sababu hata kama angekuwa ni kocha mdogo, ukiangalia kikosi alichonacho ni kikubwa sana kiasi kwamba angeweza kufanya kila namna yoyote yeye pale kuleta morali tu na wachezaji wakafanya vizuri. Lakini what happening ndo vipigo vipigo na kuwa disappoint mashabiki wake. Sasa hilo ni swali ambalo sio mimi najiuliza tu, lakini naamini watu wengi wanajiuliza, hivi Yanga inafeli wapi na inakwama wapi? Kiongozi, rais wa klabu Engineer Hersi Said anajitahidi kufanya kila kitu kwa ajili ya timu, lakini hiki kinachotokea wote tunashangaa ni nini ambacho kinaendelea. Ukiangalia pia timu jinsi inavyocheza, unaona kabisa morali ipo chini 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 sana. Ipo chini kwa nini? Wakati wachezaji wanalipwa kwa muda, wachezaji wanakaa kambi nzuri, wachezaji wapo huru kufanya mambo yao. So ni kipi ambacho kinawasumbua kiasi cha kwamba timu iwe na morali ya chini, washindwe kuipambania klabu au nembo ya klabu, mashabiki kila siku wanaumia. Mi naamini kuna kitu ambacho kipo ambacho sisi wengine hatukijui. Huenda labda viongozi na wachezaji wenyewe wanajua ambacho kipo ndani ya timu ambacho kinasababisha timu ishindwe kufanya vizuri. Ila mi naamini timu ya Yanga imekamilika, kila idara iko vizuri kwa kila sehemu. Sasa haya yanayotokea huenda tu labda ni mabadiliko kidogo ya kila timu inapofanya mabadiliko kwenye uongozi wake, kwenye management yake, huenda ndo haya ambayo yanawakumba Yanga na yanaendelea kuwatesa. So tuendelee kuangalia, tuendelee kuona ni kipi ambacho kitatokea. Wamebakisha mechi ambazo zinaweza zikawapa pointi za kufuzu kwenda robo finali, kwa sababu mpaka sasa hivi wana pointi 12 mkononi, wamepoteza pointi 6 tu ambazo sidhani kama wakiamua kuwa serious wanaweza kazikosa. Mechi inayofuata tarehe 14 wanaenda kucheza na TP Mazembe nyumbani kwake, lakini pia watapinduka naye. So wakiamua kuchanga vizuri karata zao, TP Mazembe wakaamua kumkomalia kwake, lakini akija hapa Bongo akamkomalia pia, ni pointi 6 hizo, ni pointi 6 hizo ambazo zitakuwa zinawapa nguvu na kuwapa morali ya kuweza kupambana. Lakini kwa jinsi ambavyo Yanga inacheza, huioni kama inaweza ikapambana kwa kuzipambania hizo pointi 6. So tuendelee kuwaombea, ni wawakilishi wa Tanzania, tuendelee kuwaombea na waweze kufuzu kwenda hatua ya robo finali. Huenda labda wakifika hapo ndo wanaweza kujipanga tena kwa ajili ya hatua zinazofuata.